Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV? Kubwa zaidi tuko hapa Bunju kuzungumza pia na wachezaji wa Mnyama Simba. Leo ni Media Day na tuko hapa Mtanange TV kuhakikisha kwamba unapata matukio mbalimbali ya kimichezo. Good news ni kwamba nimekutana na Shomari Kapombe, mchezaji huyu wa Mnyama Simba, na kuna mengi pia ambayo tunatamani kufahamu kutoka kwake, kujua nini hasa kinaendelea kwenye karia yake, lakini kwenye timu yake kwa ujumla ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shomari Kapombe K Baba Esther, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Maester, jambo.
Jambo.
Kabisa.
Eh, kabisa.
Esther mwenyewe?
Wote hawajambo.
Yeah, kubwa zaidi kwanza tuanze kuzungumzia mechi iliyopita, hatukupata nafasi ya kuzungumza. Tuzungumzie mechi iliyopita ambayo tulitazama, mlitoka sare ya 2-2 dhidi ya Azam FC. Unadhani nini hasa kilipelekea nyie kuruhusu bao la mapema sana, lakini pia mwishoni dakika 88 mkakubali kupata suluhu ya 2-2?
Kwanza naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mgumu na timu zote ziliweza kujiandaa vizuri, na sisi kwa katika maandalizi yetu tuliyofanya tuliweza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu, lakini ilifanyika mistake ya kimpira mwanzoni tukaweza kuruhusu goli, lakini tuliweza kurudi katika system yetu na katika mipango yetu, tukaweza kupata goli la kusawazisha na baadaye tukaweza kupata goli la pili. Katika mipango yetu ilikuwa tunataka tushinde mechi, lakini baadaye Azam waliweza kupushi na wao wakaweza kupata goli la pili, mchezo ukaisha kwa suluhu, lakini ilikuwa sio malengo yetu kuweza kupata suluhu katika mchezo ule, ilikuwa tunataka kupata pointi tatu, lakini kwa kuwa imeshatokea tumepata suluhu, ni hali ya kimchezo, tunajipanga kwa ajili ya michezo mingine inayokuja.
Nini kienda kuzungumzwa mara baada ya dakika 45 za kwanza mlienda ikiwa ni 1-1? Mwalimu alizungumza nini na nyie hadi mkarudi tukaona mmepush na mkapata bao la pili?
Ilikuwa ni mikakati tu ya kimbinu ambayo mwalimu aliweza kuifanyia kazi tangu tukiwa katika viunga vya mazoezi, na baadaye aliweza kuweka plan B ambayo tulikuwa tumeshaifanyia mazoezi na ikaweza kufanya kazi na tukaweza kupata goli, lakini baadaye Azam nao wakaweza kupata chance ya kuweza kutufunga, wakatufunga, tuka mechi imesha 2-2, na nadhani kwamba mwalimu jinsi alivyobadilisha katika mbinu zake na ameona na mpaka goli limerudishwa. Kwa hiyo makosa yote ya mwalimu ameyaona. Nadhani kinachofuata sasa hizi ni mwalimu kuweza kwenda kuturekebisha na kuweka vitu vingine vilivyokuwa haviko sawa vikawa sawa na kuweza kuendelea katika michezo inayokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Moja ya pressure kubwa ni namna ambavyo sasa hivi tukitazama msimamo wa ligi namna ulivyo, mnakimbizana pale na Young Africans. Sasa hivi wako mbele yenu kwa takribani pointi 4, lakini nyie mna faida ya mchezo mmoja mkononi. Unadhani ile pressure ya kukimbizana pale juu inachangia kuwa na pressure pia kwenye hii michezo ambayo mnakutana nao mbele?
Sisi pressure hatuna kwa sababu kila mchezo una maandalizi yake. Kwa hiyo sisi kila mchezo tunakutana nao mbele huwa tunajiandaa kuweza kupata pointi tatu. Na sisi kwa kweli pressure iliyokuwepo, sisi hatuna pressure yoyote kwa sababu tunajiandaa kuweza kupata pointi tatu katika kila mchezo.
Tuzungumzie mchezo unaofuata ni dhidi ya Coastal Union. Maandalizi kwa upande wa wachezaji yakoje? Ukitazama tayari kama mmedondosha alama 2 mchezo uliopita, nini hasa mnazungumza sasa hivi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union?
Sisi kama wachezaji focus yetu sasa hivi iko kubwa na maandalizi yetu yako makubwa kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Coast. Tunajua raundi ya kwanza tuliweza kutoka mechi ilikuwa imeisha kwa suluhu ya 2-2. Kwa hiyo tutaangalia mchezo kwa jicho lingine na maandalizi yatakuwa ni mazuri zaidi ya kuweza kuhakikisha tunaweza kufanikiwa na kuweza kupata pointi tatu. Na kikubwa ambacho tunajiandaa nacho sisi kama wachezaji na focus kubwa iliyokuwepo kama sisi wachezaji ni kuweza kujitolea katika mchezo huu kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Tuzungumze kwa upande wa Shomari Kapombe mwenyewe, tukiachana na masuala ya timu kwa ujumla. Kumekuwa kuna kupanda na kushuka kwa viwango, kitu ambacho mara nyingi mnakuwa mnakumbana na maneno ya kuumiza hasa kwenye mitandao ya kijamii. Huwa unafanya nini kukabiliana na aina ya maneno ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii kama Shomari Kapombe?
Mimi binafsi huwa nachukulia kama changamoto, lakini japokuwa Mimi kama mchezaji na watu ambao wako nyuma yangu ambao ni ndugu wa familia ambao una muda maneno yale yanakuwa yanawaumiza kwa sababu kuna watu wengine wanazungumza maneno mpaka yanakuwa yanapitiliza. Mimi binafsi nachukulia kama changamoto na naweza kusema kwamba nachukulia kama changamoto na huwa nakuja nafanya mazoezi ili kuweza kuvifanya vitu viwe positive.
Shomari Kapombe sasa hivi ni anawaka sana, yani ni wa moto. Nini hasa siri ya hiki ambacho kinaendelea kwako, tukitazama kwamba we ni mchezaji kidogo wa muda mrefu, lakini ubora wako unaendelea kuimarika siku hadi siku? Kuna wachezaji ambao wanakutazama kama role model, huenda wanatamani kufahamu siri ya huu mwendelezo mzuri ni nini hasa?
Mimi naweza kusema mimi binafsi ninachokifanya sasa hivi ni kwa ajili ya timu yangu kuweza kuachieve kile ambacho tumekiongea kabla ya msimu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kikubwa kingine ambacho mimi naweza kusema, na nashukuru benchi langu la ufundi, walimu kwa kuweza kufanya kazi kubwa na kunipa maelekezo makubwa ambayo mimi binafsi nayafuata, ambayo yanaisaidia timu, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia timu. Kwa hiyo chochote ninachokifanya sasa hizi ni kuhakikisha timu yangu inaweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Makocha wengi sana sasa hivi wamepita hapa kwenye kikosi cha Simba. Sasa hivi tumzungumzie kocha Fadlu Davids. Ni kocha wa aina gani kwa upande wako?
Mimi naweza kusema kwamba makocha wengi wamepita. Sasa hivi tuna kocha Fadlu, naweza kusema kwamba ni kocha mzuri, ni kocha mzuri ambaye anaishi na sisi kama baba, kama kaka. Ni kocha ambaye anapenda mchezaji anayejituma na anayefuata maelekezo yake, na pia ni kocha ambaye anapenda mafanikio. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tunafikia mafanikio yale mwalimu anayotaka na sisi kama wachezaji tunayotaka, kwa sababu wote sisi tuko kitu kimoja, na hicho kitu kimoja ambacho tulikuwa nacho na tunataka tuhakikishe tunakifanikia katika Simba msimu huu.
Mmoja ya magolikipa bora sasa hivi kwenye ligi ni Musa Pinipini Kamara. Naomba tumzungumzie kidogo kwa upande wako. Umemtazama Musa Kamara toka ajiunge na Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kipa wa aina gani kwa upande wako na nini hasa kinakuvutia kutoka kwake?
Mimi naweza kusema kwamba ni kipa mzuri, japokuwa kuna makipa wengi ambao wanacheza Tanzania na ligi ya Tanzania ni makipa wazuri. Binafsi naweza kusema kwamba yeye ameonyesha utofauti kidogo. Na kwetu sisi kwenye timu ana msaada mkubwa. Kitu cha kwanza ambacho mimi nakipenda kutoka kwake ni vile jinsi gani anavyoweza kuituliza timu ambako tunapoanza kutengeneza mashambulizi kutoka nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekileta katika timu yetu, ni kitu tofauti na kimeweza kuleta tija katika timu yetu.
Tukiachana kikosi cha Simba, tutajie mchezaji ambaye kwa sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara anakuvutia, haijalishi ni eneo lako ama ni eneo jingine, eneo lolote lile ambaye anakuvutia kwa sasa hivi hadi sasa hivi kwenye duru ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Feisal Salum.
Kwa nini Feisal?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri wa Kitanzania na yeye ana mwendelezo mzuri tangu alipoanza kucheza mpaka sasa hivi. Kwa kweli ana deserve kitu anachokifanya na anafanya kitu kizuri.
Kuna tetesi kidogo kwamba huenda Wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji kwenye kikosi Feisal. Unatamani siku moja kucheza na Feisal kwenye timu yako?
Hakuna mtu asiyependa kucheza na mchezaji wa kaliba kama ya Feisal. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ikitokea akawepo katika kikosi, mimi nitafurahi kwa sababu najua uwezo wake unakuja kusaidia, unaweza kuja kutusaidia sisi Simba na kuna kitu ataweza kukiongeza katika timu yetu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naweza kusema kwamba kwa mashabiki wa Simba waendelee kuipa support timu yao, na sisi tunahitaji support yao kila uwanja tutakao kwenda na kila mechi tutakaocheza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba waendelee kuipa support timu yao, waendelee kutuombea kwa sababu tunatakiwa kufikisha malengo yetu, na malengo hatuwezi kufikisha sisi, hadi wao wana jukumu zima la kuweza kutupa support ili kuweza kufikisha malengo yetu katika msimu huu.
Asante sana, msalimie Mama Esther.
Shukrani zimefika.